Ushawahi kujiuliza kwa nini kuna alama ya mwenge kwenye vitu vingi? Ukianzia logo za makampuni mbalimbali, shilingi au fedha mbalimbali za nchi mbalimbali, pamoja na kumekuwa na vitu vingi sana vinavyohusisha mwenge, ambacho ni kitendo cha kupitisha kitu ambacho kinakuwa kinawaka moto. Na hii inaweza kawa ni kitu cha kawaida kwa macho ya kawaida, lakini nyuma yake kuna vitu vikubwa sana. Baada ya Rais Kennedy kuuawa mwaka 1969, Scottish Rite Freemasonry walisimamisha mnara Obelisk Dealey Plaza na juu yake wakaweka moto wa kimasonia, mwenge. Lakini kama hilo halitoshi, kwenye kaburi lake wamewasha moto ambao unawaka mpaka hivi sasa, ambao wanauita Eternal Flame. Vivyo hivyo kwenye mnara ambao uko Marekani, New York, unaofahamika kwa jina la New York Harbor, utaona ni sanamu kubwa ambalo linafahamika kwa jina la Statue of Liberty, lakini sanamu hilo limeshikilia mwenge, na mwenge huu ni wa kimasonia. Na hiyo imekuwa haitoshi, kwenye sehemu mbalimbali ambazo kuna logo za makampuni umekuwa ukiona alama ya mwenge, na hii yote ikimaanisha Freemasonry wanahusika kwa namna moja au nyingine. Kwa nini Freemasonry wanahusika kwenye mwenge? Wote tunafahamu kwamba Lucifer au shetani anafahamika kama Lucifer Morning Star, maana yake nyota ya asubuhi, na nyota ya asubuhi ndiyo itoayo nuru, na hivyo moto umekuwa ukitumika kama kitu kinachotoa mwanga au nuru. Hivyo moja kwa moja umekuwa ukimaanisha nuru itolewayo na shetani, nuru itolewayo na Lucifer. Hivyo mwenge huu umekuwa ukizungushwa sehemu mbalimbali duniani na umekuwa ukiwekwa kwenye nembo mbalimbali duniani, ukimaanisha nuru au ukimaanisha nuru hiyo inayoleta elimu, elimu maalum kwa watu maalum, elimu au maarifa ambayo mbeba nuru aliwaletea kizazi teule kutoka kwa waungu. Na mbeba nuru huyu si mwingine bali ni Lucifer mwenyewe, ambaye anafahamika kama Lucifer, nyota ya asubuhi. Tukirudi kwenye vitabu vitakatifu vya Mungu, Biblia imeandika kupitia Isaya 50:51, imeandika, lakini ninyi mnaowasha moto na kujifanyia silaha za mienge, tembeeni kwa mwanga wa moto huo. Miali ya moto mlioiwasha nyinyi wenyewe, mtakachokipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni hiki: nyinyi mtalala chini na mateso makali. Vivyo hivyo mwenge huu umekuwa ukisababisha maafa kwenye nchi nyingi za Afrika. Sehemu mbalimbali ambazo mwenge huu umekuwa ukizunguka umekuwa ukisababisha maafa na starehe ambazo Mungu hazipendi. Hivyo kupitia Biblia tunafahamu kwamba mwenge sio kitu kizuri na umekatazwa kabisa kwenye Biblia. Na vitabu vingi vya dini vingine vimekuwa vikielezea ni jinsi gani shetani amekuwa akiutumia mwenge kuweza kusambaza elimu au kusambaza ishara kwamba mwisho wa siku kuna mtu ambaye anasubiriwa na siye Masihi au Mungu ambaye wengi tunamfahamu, ila ni Lucifer na mpinga Kristo. Mpaka hivi sasa mwenge umekuwa ukitumika sehemu mbalimbali na si kwenye serikali tu, mpaka kwenye burudani. Tutakuwa tukiona vitu vingi vinavyohusisha mwenge, nembo mbalimbali za makampuni makubwa ya burudani, yote yakionyesha mwenge. Unaweza ukajiuliza, je, mwenge huu una kitu gani cha ziada mpaka uonekane kwenye sehemu zote hizi? Nyuma ya pazia ni kwamba mwenge umekuwa ukitumika kama ishara ya nuru, na nuru hii ikimaanisha nyota ya asubuhi ambayo ni Lucifer. Tafadhali usisite kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata makala mbalimbali ambazo zinatoboa siri mbalimbali za Freemasonry.